Si Mlandege,
Wala Simba Sports Club.
Sio mtu anayekula ndege wala Simba Sports.
Mnyama.
Kwa kama mtu ambaye hawezi kula ndege anawezaje kumla mnyama Simba?
Au siki. Anyways, yeah.
Bila
Yes.
kipi ambacho kimepelekea mchezo huu kwenda mapumziko hadi hivi sasa? Hakuna ambaye aliona lango la mwenzake.
Nidhamu pamoja na quality. Kwenye upande wa nidhamu lazima utazisifia timu zote mbili. Wamekuwa solid sana kwenye namna wana defend watu pamoja na nafasi wakiwa, I mean, especially wasipokuwa na mpira. Simba Sports for me, mmoja kati ya standout performer kwenye namna ya kuzuia amekuwa ni bwana mdogo Hussein Mbegu. Mipira mingi mirefu, kila ambavyo alikuwa akiattempt kushambulia Mlandege, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuanza kuishinda. Lakini pia utamtaja hata Anthony Mligo ambaye pia naye amekuwa na game nzuri, to be honest. Couple of crosses amejaribu, lakini pia without the ball kwa namna fulani amejaribu kumweka kwenye kapi yake, japokuwa of course imekuwa challenging sana. Mmoja kati ya wachezaji bora zaidi wa Mlandege kwenye games ya leo na so far kwenye tournament ambaye ni Mahmoud, jezi nambari 39, bonge moja la player. Na wakati namwangalia leo kuna mtu nikamtumia message, ni kiongozi wa timu moja ya ligi kuu Tanzania Bara.
Umeona kazi ya wakala imeanza hiyo kaka?
No.
Umeona?
No, yani kwa sababu unajua si ndo maana ya muungano she.
Ah, sawa.
Mimi namtafutia kijana riziki. Mimi hata sitokuja kujua hata kama unajua hata kuja hata kujua kama ni mimi ndo nimpeleka.
Malisho.
Ila tu nimwambie oya mzee, kamati yako ya usajili mwangalieni huyu bwana mdogo.
Mali hiyo.
Anafahamu sana mpira. Na kwa upande of course wa Mlandege off the ball tumeona pia nidhamu kubwa sana. Kuna yule beki Mnigeria mwenye rasta, tumeona namna ambavyo amekuwa akirespond kwenye runs za Elie Mpanzu na vitu vingine kama hivyo, na of course hata Bashiru Kibaila. Of course kuna moment moja ambao umepigwa mpira in behind na kidogo alikuwa caught off guard, pasi nzuri ya Kibaila kumpata Mpanzu ambaye amerun, lakini eventually ya kuzalisha bao. Kwa hiyo still bado kazi yake inaonekana kuwa imekuwa vizuri, lakini goalkeeper pia wa Mlandege kuna baadhi ya matukio ambayo amerespond vema na kuweza kubakisha clean sheet kwa upande wake na timu yake kijumla. Lakini pia nidhamu ya timu zote mbili kwenye kutunza mpira, japokuwa haipo katika kiwango kikubwa ambacho binafsi napenda, lakini unaweza kusema kwa namna ambavyo vikosi vyote vinacheza na kwa namna ambavyo ubora wa timu zote mbili upo kiwanjani, just maybe ilikuwa enough, lakini sio ile ambayo binafsi napendezwa nao, kwa sababu bahati mbaya binafsi standards zangu ni kubwa sana kwenye matumizi ya mpira, yani na namna ambavyo timu inapaswa kutunza mpira. Rejea kwa mfano Young Africans jana, namna ambavyo walivyopata mpira against Azam kwenye eneo la kati mwa uwanja, namna ambavyo walivyopunish space kwa speed sahihi na watu sahihi, idadi sahihi, and then walivyokwenda kufinish zile nafasi mbili ambazo zikawasaidia kushinda mchezo. Exactly ndicho ambacho ninachokitamani ukiona kwenye timu zote ulimwenguni. Bahati mbaya ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa maana ya kwamba umepata mpira, pale pana weight sahihi ya pasi, kwa maana ya uzito wa pasi, pale pana acceleration sahihi kwa maana ya speed, pale pana unajua maamuzi sahihi kwa maana ya man on the ball apige pasi sahihi kwa watu sahihi, like kwa mfano ile passing behind ya Allan Okello kumfuata Prince Dube nyuma ya space and of course akaenda akafinish.
Yeah.
Lakini pia hata pasi ya Dube in behind kumfuata Maxi Mpia Nzengeli kwenye bao la pili. Exactly ndicho ambacho nakitarajia kionekane kwenye almost kila game kwa maoni yangu, japokuwa najua ni jambo gumu sana kufanya perfectionism kwenye football, lakini kwa siku ya leo kuna moments nyingi sana ambazo baadhi ya vitu vinakuwa overdone, lakini ukitazama especially kwa kesi ya mtu kama Elie Mpanzu, kuna mazingira ambayo of course unaangalia wale wote ambao wameanza mbele leo, yeye ndo mtu ambaye unaweza kuta anategemewa kuiamua game, lakini still haitoi excuse kwamba alazimishe kufanya kila kitu, hata kama kuna nafasi finyu ama anaweza kukosea ama amezidiwa na walinzi watatu, alazimishe tu kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni key kwa siku ya leo. Kwa hiyo amefanya makosa mara kadhaa na ameipotezea Simba umiliki wa mpira mara kadhaa kwenye eneo la juu na kwenye eneo la kwanza la Mlandege, lakini pia ameua baadhi ya mashambulizi which of course ni part ya kazi yake, lakini like I said haimaanishi akosei kila wakati, especially kama kuna option ya tofauti. Kwa hiyo imekuwa ni game ya namna hiyo, na unaangalia quality ya Simba, hauoni, yeah, hauoni kama kwa kile ambacho kikosi kimeanza kama utatarajia tofauti na kile ambacho kimeonekana.
Yes, hauoni. Hapo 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 hapo.
Maybe yeah.
Lineup ilipotoka, unaweza kusema ya kwamba kocha Steve Barker alipanga kikosi chake kilichoanza Kulingana na uzani wa mpinzani au imeanza kutoa picha kubwa ya namna ambavyo Simba wao ni kama hii mechi ya fainali ya Muungano si kipaumbele, wakilinda nguvu kazi yao kuelekea mchezo wa Mei 3 mwaka huu?
Wow.
Ukiangalia lineup kuanzia golini, kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kiongozi ni mmoja, Rushine, ambaye amekuwa ndio mpango mkakati wa Simba inavyocheza hata kuanzia kutoka, sio?
No, kwa lineup yes.
Yeah, build up.
Build up, yes.
Kampista, jibu ni rahisi sana kwamba mwalimu ameamua kufanya rotation kwa sababu endapo Simba atapita hapo unakabiliana na nani?
Kwamba
Na Yanga kwenye mchezo wa fainali. So siku chache mbele tena unakabiliana na huyo huyo tena Yanga kwenye mchezo wa dabi tarehe 3. So possibly mwalimu anaona kabisa tunaenda kukutana, labda kama watapita kwenye mchezo huu wataenda kukutana na timu ambayo cha kwanza kabisa you need all of your best players, yani wachezaji wako wote walio bora wawe wako fit kiafya, kiakili kuelekea kwenye mchezo huo, na hata energy wise, yani nishati,
Yeah.
Yeah.
kwamba uwezi ukawatumia wachezaji wako bora wote kwenye mchezo dhidi ya Mlandege alafu unafanikiwa kucheza fainali dhidi ya Yanga, intensity itakuwa kubwa, matumizi ya nguvu na nishati yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tayari umesha mdrain mchezaji kwenye mchezo dhidi ya Mlandege, alafu unaenda kucheza against Yanga. Tumeona Yanga once wanapokuwa kwenye intensity yao, once wanapokulazimisha ufanye makosa, Yanga wanakuwa ni timu ya aina gani? Once Yanga wanapocheza kwa kasi, wanakuwa ni timu ya aina gani?
Counter attacks.
Yes, na ndio maana umeona mwalimu leo anaona it's okay, naenda kucheza na Mlandege, sio kama siwaheshimu Mlandege, lakini ni timu ambayo hata nikicheza na timu yangu namba 2 ninaweza nikapata matokeo
Kwa nini usihakikishe kwamba kazi imemalizika, yani job done, afu then una yani
chanya. No,
Lakini pia ni riski, lakini
umeona Young Africans katika michezo yao yote walioanza, kwanza walikuwa wanahakikisha wanamaliza mechi, then baadaye wanaweza kufanya rotation.
yeah. Yani ni
unajua shida inakujaje?
yeah.
Shida inakuja ukiangalia namna ambavyo Simba inacheza this time around. Simba bado anacheza kwa kutegemea mchezaji mmoja mmoja, sio as a team. Na ndio maana mmoja kati ya namna ambavyo Simba anashambulia, Simba wana bypass midfield, yani hawatumii muda mwingi katikati ya uwanja, wanacheza diagonal passes, mipira ya moja kwa moja. So you need best players ambao ni Anicet Oura na Libasegeye wawe kwenye ubora wao. Sasa ndio maana nazungumzia against big boys, unawahitaji hawa wawe bora zaidi. So unapowachezesha kwenye mechi kama hii ukawa drain, let's assume wameumia, alafu unaenda unacheza dhidi ya Yanga ambao silaha yako kubwa ndio ile ambayo imeumia, alafu unakutana tena na Yanga siku chache mbele kwenye mchezo wa maamuzi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wachezaji wako bora wameumia. Kwa mwalimu Steve Barker ameweza kurisk, yes amerisk, lakini anajaribu kuprotect assets zake ambazo zitamsaidia once anapokutana na Yanga, it's either kwenye mchezo wa finali ama kwenye mchezo wa dabi ujao. Mimi sioni kama Simba wataumia watakapokosa kombe hili. Naona kabisa Simba wataumia zaidi watakapokosa taji la ligi kuu.
Kilichopo mkononi ni kipi?
Yote bado yako mkononi mwa Simba. Of course yote bado yako kwenye mkono.
Lakini unajua
Lakini
It's a gamble.
kabla mjahama kwenda kwenye vikombe na kuchagua kimoja wapo. Kwenye team tubakie kwanza kwenye team news za Simba.
So, yani mimi nilikuwa namaanisha kwamba
For me nimekuelewa kabisa.
a job done, yani make a job done.
Yani if you mean it, mean it. Yani kwamba you want to get to the final.
Yes. Kwa sababu mwisho wa siku unaamini kama unawaruhusu wapinzani wakae kwenye game kuja kutengeneza hiyo tunasema kutengeneza, si nisemeje, kutengeneza kitu kingine ndani ya game ambayo tayari umeshamruhusu underdog aje kuichukua game. Naona kama ndio hatarishi kwa sababu nawaona hapo kwenye bench Anset, Base, yani silaha zipo.
Of course, yeah, of course, of course. Yani unajua for me Kampista Ayubu, yani Simba coach anaamini ana potent squad, yani ndani na nje ya kiwanja, kwamba watu wanatosha kumpatia matokeo kwenye semi final, na nataka kuamini kwamba hayo ndio mawazo yake ya kwanza wakati ana name kikosi cha leo na kikosi cha game ya robo finali dhidi ya Mafunzo, kwamba Bashiru haukuwa unacheza kwenye ligi kuu, Mbegu haukuwa unatumika sana kwenye ligi kuu, sijui Maema hujatumika sana kwenye ligi kuu.
Kampista, issue iko sehemu moja. Sorry Malo.
Okay, fine. Fine and well, nenda kaanze kwenye hizi game za Muungano, kwa sababu if you're not playing kwenye ligi kuu au uanze kwenye kikosi cha kwanza kwenye Champions League, utaanza kwenye nani gani? Unajua kwenye tournament gani? Na tumekusajili wewe miongoni mwa squad yetu, so start kwenye Muungano. Tournament ya mechi ngapi? Tatu sijui. Which is of course kwa lengo la squad morale ni nzuri, na ninamjua Baka ni kocha wa namna hiyo, ni kocha ambaye anapenda kuhakikisha vijana wake wote wanapata equal opportunities, na mtu yote ambaye anafanya vizuri mara nyingi huwa anapewa nafasi.
Mbona kwenye ligi kuu hawapati hiyo iko opportunity?
Asi ndio hivi sasa, kama sasa hivi grab.
Ndo nasema kama ni muumini wa namna hiyo, why kwenye ligi hiyo iko opportunity?
Yani wazo ni kwamba si wanaingia kama sabu Kampista.
How many?
Wingi wanaingia kama sabu. Mbegu amecheza kama sabu msimu kwenye ligi kuu.
Babu, no, tangu usajili wa Enos na Libasse ni Libasse na Aura ni Enos ambaye amekuwa akipata changamoto za majeraha, ndio mtu ambaye anatokea bench.
Bachilo amecheza kama sabu. Na Aura. Lakini pia ukumbuke history ya
Lakini timu ya ushindi ya Simba, my friend, Libasse, Aura, ukisema kwamba ni muumini wa maana sema kwamba huyu tuseme tu kwamba hajaipa kipaumbele hii michuano.
Asa, sawa, yani jana ya no, mimi sitaki kuamini hivyo. Yaani Kampista kwa mfano, jana simuona Man City.
Kwa timu striker alikuwa Mwangosi kwenye mechi ya kwanza.
Sawa, jana umeona Man City. Hajaanza Haaland, ameanza Marmoush.
Sasa moja ya makosa ambayo Marusu wanatuletea kwenye hii meza ni ku compare ardhi na mbingu.
Yani Sio yani ulimwengu wote.
Marmoush, unajua Marmoush thamani yake shilingi ngapi?
Yaani wazo ni kwamba ulimwengu wote una wachezaji 30 kwenye squad.
Sio?
Lazima wape, yani lazima utoe opportunities zote kucheza.
Nakubaliana na wewe. Ndio nasema kwenye stage, kwenye daraja, kwenye stage hii Simba ambayo haijachukua kombe kwa muda mrefu, alafu kwenye ligi bado kuna tofauti ya alama 5 na Yanga ni unbeaten mpaka hivi sasa, bado una 1v1 na yeye.
Kwa mfano mtu Sasa si unaangalia uzani pia.
Una gambo vipi kuacha hili kombe ambalo unakaribia yani mechi hizi mbili?
Sasa wewe unajuaje Megambo kuliacha kombe wakati yani yeye ameanza na squad ambayo naamini inatosha.
Ndo nasema, no. Nakubaliana na wewe, ndio maana swali langu kama mlilielewa, simaanishi kwamba hawezi kuchukua na squad alionayo.
Sawa?
Tafsiri yangu ni kwamba kuto kuanza na regular players kwenye mechi ya namna hii inakupa picha ipi? Picha kwamba focus yake ni kwenye mechi ya 1v1 dhidi ya Yanga Mei 3. Kwa sababu kama ingekuwa ni mechi tuko kwenye ligi, I don't think kama Libasse na Oura wangeanzia bench kwenye mechi namna hii, mechi ambayo inakwenda kwenye route ya
Of course, kwa maana mechi kubwa.
Lakini mimi naweza nikaa na mtazamo tofauti.
yes, mechi ya kwenda kwenye
Unajua sometimes tournaments kama hizi ndo sehemu ambayo unaweza ukapata substitute ya wale wachezaji wako ambao mara nyingi huwa wanaanza kwenye michezo mikubwa.
Ndio una build squad of course, yeah.
Mfano leo Ismail Toure akaumia, yani ina maana Simba hawana ujanja, lazima arudi kwa Hussein Mbegu kupati na Rushine De Reuck, kwa sababu hao wengine
So lazima umpe fitness mapema.
Majibu yenu mnaniambia kwamba Simba hawajayapa kipaumbele ya mashindano. Mbona jibu jepesi kwamba kocha
Yani no, yani
hapana.
anatafutia squad kwenye michuano hii, yani tafuta replacement au mbadala wa wachezaji fulani fulani kupitia michuano hii.
no. Kampista. No, yani Kampista you are a coach.
Hapana. Yani kwani samahani Malus, kwani tumwangalie mtu kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana against Mlandege na tumeona anachokifanya. Unajua kitu ambacho
Mpanzu ni regular kwenye kikosi cha Steve Barker kwa sasa,
inategemea
Ni sub sasa hivi.
ni mchezaji wa kutokea, ni sub.
yes, ni sabu, yes.
Maema ndo angalau ameanza siku hizi kupartner, anaingia na Clatous Chama.
Kupata yeah.
Yeah.
Yes.
Kwa kifupi, mchezaji ambaye ni regular kwenye kikosi hiki cha leo.
Roshan.
Ndio maana nasema kwamba yani kwa reshuffle hii mbona mnapata mzunguko mkubwa kunieleza kwamba haikuwa si kipaumbele kikubwa.
Yani ndio maana nasemaje?
What if kama kocha amefanya team selection kutokana na kile ambacho alikiona kwenye game ya kwanza ya mafunzo?
Hapana, ni kipaumbele.
Na amewapima mafunzo na Mlandege, ameona hakuna tofauti kubwa sana ya kidaraja. Ameamua ku retain squad ambayo haipishani sana na ile, kwa sababu ameshaona tayari anapata matokeo. Yaani mimi point yako nakuelewa, lakini still ninaamini ni maamuzi ambayo yanatokana na ukweli kwamba yeye anaamini inaweza kuwa job done kwa kikosi hichi.
Mimi
Lakini hofu yangu ni moja. Hofu yangu ni moja kwamba if you think you can make the job done kwa kutumia kikosi hichi ambacho kinacheza leo na ambacho kilicheza na mafunzo, umebakia kwenye hiyo babu na umetoa chances kwa hawa watu. You're going to the final dhidi ya Yanga ambayo jana wamecheza na best team yao dhidi ya Azam FC. Hii inazungumza nini kuhusiana na fitness ya wachezaji bora wa Simba kuelekea kwenye hiyo mechi? Kwa maana ya kwamba mtu kama Aura ataingia kwenye ile game akiwa hana match fitness, kwa maana michezo miwili iliyopita hajacheza.
Mama.
Umeona? Libasse the same scenario. Sijui Kagoma same case. Ture same case. Kasari same case. Na of course kwenye football kuna utofauti mkubwa sana pale ambapo unamnyima dakika 180 mchezaji alafu mwingine anapata dakika 180. So for me hiyo ndo kitu ambacho naweza nikakipatia doubt kwamba okay, inawezekana ikawa ni riski ambayo wanaichukua ambayo is function kwenye mechi na Yanga, unless otherwise aniambie na atuaminishe kwamba babo ambayo imetumika, squad ambayo imetumika kwenye mechi hizi mbili ndio ambayo itacheza na Young Africans kama watakwenda kwenye finali.
Which is almost pia ni juxtaposition ambayo ni almost impossible kwa maana ya kukubalika kwa upande wa Simba. Obviously Simba against Yanga watakwenda na best team yao. Kwa hiyo kwenye hilo kidogo ninakuwa nina doubt kwamba what is he doing, unajua kitu gani kocha anakifikiria, lakini still ninaamini Simba Sports ambao wana mataji 6 ya Muungano, Young Africans ambao wana mataji 6 ya Muungano, wote wanataka hichi kikombe. Kwa sababu kwa legacy, kwa history kinahitajika.
Inataka kusaidia, of course.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku I think Simba wanahitaji final, na ninaamini hichi kikosi ambacho kimetumika leo na kwenye game ya mafuzo kocha anaamini kinatosha kufanya job iwe done.
Kinatosha. Wewe unaona kinatosha?
Mimi dhidi ya Mlandege of course kinatosha kwa sababu Simba wametengeneza nafasi za kufunga, hawakuweza kuzitumia.
Eh? Yeah. Wamehit mwamba pia.
Wamegonga mwamba Elie Mpanzu. So in terms of kutosha dhidi ya Mlandege, yes. Lakini mwisho wa siku kumbuka Steve Barker jana aliiangalia Yanga. Kama ulishuhudia,
Alikuwepo.
Alikuwepo kiwanjani, yeah.
alikuwa yupo jukwani. Kwa hiyo amekaa ameassess kwamba ili niweze kuendana toe to toe na Yanga, possibly wachezaji wangu bora lazima wawe fit, wawe na nishati ili kuweza kukabiliana na Yanga.
Na nishati, yes.
Endapo utawachosha ama mmoja wao atapata majeruhi, ina maana utakuwa umeua pattern ambayo ndio hatari zaidi ya Simba against Yanga.
Na kiuhalisia ni kwamba Yanga mechi yao jana ilikuwa ni ya uzani wa juu, kwa hiyo huwezi kugambo kwenye mechi ya namna ile.
Of course. Of course.
Yeah.
You see?
Kwa hiyo ukikompare alichokifanya Young Africans dhidi ya Azam, huwezi
Yeah.
Uzito wa michezo pia.
uzito, yes. Ndio maana Yanga unaona alishusha full mziki.
Of course.
Yeah, for sure.
Kwa mfano kama
Ingawa Yanga kwenye mechi ya kwanza pia alishusha full mziki dhidi ya Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi, yeah.
yani mfano Simba angekuwa anacheza hii mechi against Azam, ungemkuta Oura yupo ndani, ungemkuta Libasege yuko ndani, ungemkuta Yusuf Kagoma yuko ndani.
Yes, angeshusha mziki, yes, sahi.
Lakini anaona why ni risk wachezaji wangu bora wakati kuna possibility ya mimi kwenda kucheza finali against Yanga hao hao.
Yeah, nakuelewa.
Kwa ni bora niende kimkakati. Najua Mlandege pao ni opponent wagumu sana, lakini kwa wachezaji ambao Neo Maema, Alassane Kante, sijui Elie Mpanzu, huyu Morris Abraham, ni wachezaji ambao once waki step up wanaweza
Wanaruka nao.
Wanatosha.
kuvuka hiki kiunzi dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo mimi naona strategical, yani kimipango,
Yeah.
Yeah.
mwalimu Steve Barker anacheza mechi hii akiwa anawafikiria Yanga kwenye mchezo wa fainali, lakini pia anawafikiria Yanga kwenye mchezo wa tarehe 3 wa dabi.
Yes. Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM. Mchongo wa pesa ipo leo.